Na mwenyekiti wa kamati ya mazishi ya kitaifa kwa kutoa salamu hizo za pole kwa wananchi.
Alikuwa ni waziri mkuu kazi wa mkoa wa Mwanza pamoja na Watanzania wote kwa ujumla ambao wanafuatilia matangazo haya kupitia katika vyombo mbalimbali vya habari, lakini nawe mtazamaji wa UTV ambao unaendelea kupata matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa UTV.
Kabla ya
Hapa ni uwanja CCM Kirumba, na kwa kweli uwanja imelazimika milango yote kufungwa na kuna wananchi wengi wako nje, lakini baadhi wameruhusiwa au kumetengwa eneo maalum katika uwanja jirani na ulipo uwanja wa CCM Kirumba, vilipo viwanja vya furahisha. Kumefungwa luninga kubwa ambayo ina matangazo haya yanayoonekana katika TV ili kuwawezesha Watanzania hao kufuatilia shughuli hii nzima ya utoaji wa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Zoezi ambalo linafanyika sasa ni zoezi la utoaji wa heshima za mwisho. Watapita pale viongozi kutoa heshima zao za mwisho, wachache ambao wameorodheshwa tu kama alama ya uwakilishi kwamba katika mji wa Mwanza nako pia walipata nafasi ya kutoa heshima zao, nako walipata nafasi ya kupita, lakini kwa kweli kwa umati huu ambao umefurika hapa, ukisema wote hawa wapite kuweza kutoa heshima zao kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli, huenda ikachukua masaa mengi sana kukamilisha zoezi hili, na wakati huo tayari kuna ratiba nyinginezo ambazo zimekwisha pangwa tayari, na hivyo turidhike tu na hawa wachache ambao watapata nafasi ya kuweza kwenda kutoa heshima kwa niaba ya wengine. Na baada ya hapo, kama ilivyofanyika Dar es Salaam, naam, ndio huyo tayari akishateremka pale chini, makamu wa pili wa rais wa serikali ya Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah akifuatana na baadhi ya viongozi na wengine baadaye watajumuika naye katika kutoa heshima zao katika nyumba ile maalum ulikolazwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Na baada ya hapo, kama alivyozungumza waziri mkuu, mwili huu utazungushwa hapa mara tano kutoa heshima kwa wananchi waliohudhuria katika tukio hili kubwa la kihistoria la majonzi, wengi wao wakiwa wanahuzunika sana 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 kumpoteza kiongozi huyu mwadilifu, mcha Mungu, mchapakazi aliyepigana kiume pamoja na rais wetu wa sasa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuwafikisha Watanzania katika hatua hii muhimu. Anatoa heshima zake makamu wa pili wa rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah akimuaga kipenzi cha Watanzania hayati Dr. Magufuli. Ni tukio hili, hebu tulitazame kwa ufupi, halafu tutarejea kupa maelezo mengine ya matukio kadha ambayo yanafanyika katika uwanja huu wa CCM Kirumba hapa Mwanza kwa utoaji wa heshima za mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Ni shughuli hii inaendelea ya kupita hapa kwa viongozi wachache hawa ambao wamepata nafasi ya kutoa heshima zao kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli. Hawa ni viongozi wa dini wakiongozwa na kiongozi mkuu wa Katoliki jimbo kuu la Mwanza Na muona pia Sheikh Hassan Kabeke, shehe wa mkoa wa Mwanza, naye akitoa heshima zake za mwisho. Lakini pia aliyemaliza kutoa heshima zake ni Mhashamu Baba Askofu Renatus Nkwande. Hawa ni viongozi wa dini wanawakilisha waumini wao kwa ujumla. Kwa hiyo utaona Halima ni viongozi wachache waliopata nafasi hii ya kuwakilisha wananchi wao au wafuasi wao wanaoabudu katika madhehebu wanayoongoza, ili kutoa ishara hiyo kwamba mwili wa hayati Dr. Magufuli uliagwa hivyo Mwanza na watu walipata nafasi ya kutoa heshima zao za mwisho.
Nyamagana, Kenyatta Road pale katika maeneo ya CCM mkoa, maeneo ya Pepsi, Voil, Mkuyuni, Nyegezi, Mkolani, Buhongwa. Mwili pia utaendelea kupitishwa hadi Usagara kuelekea Kigongo Feri hadi Sengerema ambapo utaelekea Geita mkoani Geita kule Chato kwa ajili ya shughuli za kutoa heshima za mwisho kwa wakazi wa maeneo ya Chato na maeneo ya jirani, lakini hatimaye kuweza kukamilisha shughuli za mazishi siku ya Ijumaa.
Na kama alivyozungumza mwenyekiti wa kamati ya mazishi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, amesema mwili huu utasimama kwa kiasi cha dakika 10 hivi 15 katika eneo la Busisi. Eneo hilo ni maalum kwa kuwa tu hayati Dr. Magufuli alioa hapo, kwa hiyo tuseme ni ukweni kwake.
Kweli.
Na katika eneo hilo viongozi wa kimila pamoja na viongozi wachache sana wa dini watapata nafasi ya kuzungumza maneno machache ya heshima ya mwisho kwa mwili wa hayati Dr. Magufuli, na baadaye utapita katika mji wa Sengerema. Watakwenda katika mji wa Geita, watapita katika maeneo ya Katoro na hatimaye mwili huu utawasili nyumbani kwake huko Chato. Ni huzuni kwa kweli kwa Watanzania wengi, na zoezi ambalo linaendelea hapa ni kutoa heshima kwa baadhi ya watu wachache, na tayari maaskari katika maeneo kadhaa ya uwanja huu wamekwisha simama imara katika ule mzunguko wa uwanja wa CCM Kirumba